Bana, mko sawa sawa eh?
Tuko sawa sawa.
Mko vizuri. Nikiweka nukta pale kwa Kelvin Lyamoya ambaye alinigusia kidogo katika mazungumzo yake wakati akizungumza kuhusiana na wachezaji wa Simba Sports Club, wachezaji ambao wanapigwa chapuo kujiunga na Simba Sports Club, na taarifa zinasema tayari usajili wao umekwisha kukamilika. Akagusia kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na akagusia pia kutolewa kwa bahati mbaya kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa maono yake yeye, kwa jinsi ambavyo ameona, Tanzania imetolewa tu kwa bahati mbaya.
Sisi hatujatolewa kwa bahati mbaya. Tumetolewa kwa sababu ya uwezo wetu ni mdogo ukilinganisha na mpinzani ambaye tumecheza naye ambaye ni Morocco. Ila tukitaka kujibembeleza ndo tunasema tumetolewa kwa bahati mbaya. Hawezi kutolewa kwa bahati mbaya kwa total dominance. Hiyo ni ngumu. Ni kama leo Simba aseme sisi tunaweza kumfunga Yanga wakati umefungwa mara 5 mfululizo. Hiyo ni total dominance. Manake hujafungwa kwa bahati mbaya. Umefungwa mara 5 kwa sababu ya uwezo wako mdogo. The same kwa Stars, imefungwa na Morocco kwa sababu uwezo wake mdogo, ndio maana ilifanyika total dominance kwenye mchezo. Kuna kufungwa kwa bahati mbaya. Kwa mfano Kenya ametolewa kwa bahati mbaya kwa sababu ameenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, kwamba penalty ukikosa of course inatokea. Mchezaji yoyote anaweza kukosa penalty. Lakini
Au jana kwenye mchezo wa mshindo wa tatu.
mechi ya Uganda kwa nani, Sudani na Senegal.
Nazungumza mshindo wa tatu, Senegal na Senegal.
Ile tunasema bahati mbaya kwa sababu kwenye penalty kila mchezaji ana namna ana sanaa yake kwenye uchezaji wa penalty, na sio kila mtu anaweza kucheza penalty. Na ndio maana kwenye timu kunakuwa na penalty taker ambaye ni special, yani ni specialist kwamba ikitokea tu penalty yeye ndo anacheza. Labda awe hayupo uwanjani, lakini kama yuko uwanjani ndo anacheza. Lakini ikifika kwenye mikwaju ya penalty inabidi mchezeane penalty, kwamba lazima kuna mtu atakosa penalty na lazima akose penalty.
Kwa hiyo waliotolewa kwa bahati mbaya ni Kenya.
Sababu ameenda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini sisi hatujatolewa kwa bahati mbaya, ndio maana Morocco ametawala mechi mwanzo mwisho. Umenielewa vizuri?
Naam.
Ametawala mechi mwanzo mwisho. Sasa unasemaje hapo ametolewa kwa bahati mbaya? Hiyo ni kauli ya kujibembeleza. Yaani na sisi Tanzania tuna hiyo tabia. Yaani tuna tabia kutafuta kakichaka kakujifukia kwamba unajua bwana hili kwa hivi, tutatoa sababu nyingi za kujitetea. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba sisi tumetolewa na Morocco na tumefungwa ndani ya dakika 90 kwa sababu tulishindwa kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Tunapaswa kujiandaa kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuandaa timu bora ya taifa ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana dhidi ya mpinzani yoyote. Kwa sababu hata hivyo ukitazama si timu yetu ya taifa ambayo imecheza CHAN imekosa wachezaji ambao hawazidi 6 ambao wanaunda timu yote ya taifa. Kwamba tukicheza qualification ya kombe la dunia, qualification ya AFCON ni wale wale tunawatumia. Maana tunatakiwa tujitathmini kwamba kwa nini tumeshindwa kufanya vizuri kwenye michuano ambayo inashirikisha wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika pekee, na sisi 90% ya wachezaji wetu wanaocheza national team wanacheza ndani ya ligi ya Tanzania, wanacheza kwenye ligi ya ndani, lakini bado kwenye michuano ya CHAN tumeshindwa kufua dafu. Tumeshindwa kufika hata nusu finali.
Sawa sawa.
Lazima tukae chini tujitafakari kwa nini hivi. Kwa mfano taifa kama Uganda wanaweza kuja na excuse kwa sababu wakifanya call up ya kuqualify AFCON, asilimia kubwa pia wachezaji wao karibia 50% wanacheza nje, watafanya kuwaita waje. Umeelewa? Wale ambao wanacheza kwenye michuano ya CHAN ni 50% tu ya timu ya taifa. Ukienda Kenya asilimia kama 60 ndio ambao wanacheza kwenye ligi ya ndani. 40% zote wanacheza nje. Wakiita timu ya qualification ya kombe la dunia au qualify labda AFCON, utakuta wachezaji wengine wengi pia wanatoka nje wanakuja kuungana na wale walioko pale. Sisi ni asilimia zaidi ya 80 ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa wakicheza qualification kwenye AFCON, kwenye kombe la dunia. Wote ni hawa ambao hawapo hapa ni Novatus Dismas, Kevin John, Mbwana Samatta, Simon Msuva, mwingine nisaidieni. Wengine wanacheza hapa ni hao wanne tu, na labda yule beki Haji Mnoga labda yule na Charles M'Mombwa ambaye pia akija mara nyingi hachezi kwenye kikosi cha kwanza.
Charles Mombo.
Kwa hiyo ni wachezaji kama 6 tu ambao wanakosekana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima sisi tukubali kwamba tulifungwa kwa sababu tulizidiwa uwezo na Morocco.
Sawa sawa.
Tunapaswa kujitafakari, kutazama nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Lakini Morocco ndio taifa pekee kwenye michuano ya CHAN wamechukua back to back hii michuano.
Mara mbili mfululizo. Mara ya tatu hawakushiriki fainali ambazo zilifanyika Algeria kule. Hawakushiriki kwa sababu ya masuala ya kidiplomasia kati ya Morocco na Algeria, walishindwa kuingia kule.
Sawa sawa. Bwana, nimekupata vizuri, umemsikiliza hapo eh?
Nimemsikiliza lakini naona kama vile unataka kunikataa alafu
Basi
nimemwelewa vizuri Mr.
nikupe wakati na wewe uweze.
Alex, nimemwelewa vizuri na nadhani amegusia swala muhimu sana la kujificha kwenye kichaka, kitu ambacho kimekuwa ni ugonjwa wetu kwa miaka mingi.
Sasa ile kauli yako umeifuta ama?
Subiri, twende taratibu. Kwani shida yako nini Yasin?
Sitaki uende mbali sana kwa sababu ya muda. Nataka tu uweze
Sawa, sawa. Ile kauli yangu nilivyoizungumza, hile sio kujificha kwenye kichaka, bali ile ni uhalisia ambao mtu apende asipende itabidi ausikilize.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Yani atake asitake, sisi tumetolewa kwa bahati mbaya.
Kosa yeye atake asitake inabidi tu.
Yani kwa mujibu wako wewe bwana Kelvin Lyamuya, Alexi atake asitake, timu ya taifa Tanzania imetolewa kwa bahati mbaya.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona Stars ambao amecheza na Morocco.
Naam.
Ahmed Suleiman ambaye alikataa tumuite Morocco, Hemed Suleiman ali anticipate kwamba Morocco watakuja na mbinu ile ile ambayo iliwapa ushindi kwenye mechi ya mwisho ya makundi, na ndio kitu ambacho kilitokea, kwa sababu hata bao tulilofungwa ni bao ambalo walilipata pia katika mechi iliyopita. Ni ile ile upande wa kushoto, amepiga pasi beki wa kushoto, anamalizia striker. Kwa maana yake anticipation ya Hemed Suleiman ilikuwa ni sahihi. Kujibu hayo mashambulizi ya Morocco ilibidi na yeye atengeneze timu ambayo itashambulia zaidi. Watanzania hawapendi timu ambayo inakaa nyuma ya mpira muda wote. Watanzania wanapenda timu ambayo inashambulia. Ndio maana tukamwona Shomari Kapombe yuko advanced area kuliko hata eneo lake ambalo tulikuwa tunamshuhudia. Afu eneo lake akawa analikava nani? Suleiman Sopu, yule striker wa Azam.
Kwa hiyo sasa hapo bahati mbaya imetokea wapi?
Kwa hiyo bahati mbaya imetokea ya kwamba mbinu ambayo Hemed Suleiman alikuwa anataka kuitumia katika ile mechi haikuwa na madhara makubwa, kwa sababu alikuwa anaifanyia majaribio katika wakati ambao haukuwa sahihi. Iwapo angeamua kuendelea na mbinu zile zile ambazo zilimpa ushindi katika mechi za makundi za mwanzoni, basi mechi ingekuwa ni rahisi kwa upande wake.
Sasa hiyo sasa Kevin hapo sasa hiyo sio bahati mbaya.
Alitaka kufanya kitu ambacho ni bora katika mechi ambayo haukuwa wakati sahihi.
Manake
Ndio maana nikasema kwamba ni bahati mbaya.
sasa hiyo Kevin
Ukisema kwamba nikizungumza tumetolewa kwa bahati mbaya ni kujificha kwenye kichaka, hatuishi katika hayo maisha tena.
sasa hiyo sio bahati mbaya kwa sababu umezidiwa kiufundi. Umenielewa vizuri? Yaani sifa mojawapo ya kocha ni kumsoma mpinzani
Naam.
Sasa nazidiwaje kiufundi wakati timu
wako vizuri kiufundi. Sasa ikitokea umeipanga timu kwenye muundo ambao
Unajua,
Naam, naam.
sio sahihi.
samahani kidogo, naomba nikuelewesha kitu kimoja. Ukisema timu imezidiwa kiufundi, timu ilikuwa ni ya mashambulizi zaidi ya Taifa Stars jinsi ambavyo ilivyosetiwa katika hiyo mechi. Lakini wakati huo huo ilitengeneza nafasi za kutosha tu zaidi ya
Na ilitengeneza nafasi ngapi?
Ngapi?
nafasi 11, wakapata big chance 2. Lakini kuna mashuti ambayo walipiga ndani ya box la 18 yalilingana na ya Morocco. Wakati huo huo amezungumza, amefanya total dominance kwenye hiyo mechi. Taifa Stars ndio walikuwa na dominate kwenye matukio ya kiulinzi kuliko Morocco. Total dominance ya Morocco ilikuwa ni wapi? Kwenye maeneo ya mashambulizi. Si ndio?
Hivi
Katika maeneo ya mashambulizi ambayo pia tuko nao sawa. Kwa hiyo hamna total dominance ambayo Morocco waliifanya. Total dominance ni wewe upate idadi nzuri ya magoli kulingana na volume ya mashuti ambayo umejaribu.
sawa.
Morocco walipata big chance 2. Umeelewa vizuri? Lakini expected goals zilikuwa ni 3, kwa maana yake walikuwa na uwezo wa kufunga magoli 3 katika mechi, lakini tuliwa dominate katika maeneo ya ulinzi, maeneo ambayo wao
Sasa Kevin,
Naam, Kelvin Lyamuya.
hawakuwa na uwezo wa kujibu vizuri.
sawa Kevin, naomba niongeze kitu kimoja.
Kwa hiyo ukisema total dominance ya Morocco mimi nashindwa kuielewa.
Naomba niongeze kitu kimoja.
Naam.
Sawa, naomba niongeze kitu kimoja. Okay, sina shida na hiyo total dominance. Nataka tu nizungumze kitu kimoja.
Naam.
Yaani sifa mojawapo ya mwalimu ni kumsoma mpinzani wako vizuri kimbinu. Ujue anatumia mbinu gani au atakuja na mbinu gani uweze kuzitumia na kujua wewe unacheza vipi kwenye mbinu zake uweze kushinda. Kama kwa mujibu wa Kevin Lyamuya, mwalimu aliingia na mpango ambao sio sahihi, sio? Maanake alipaswa kubadili mpango wakati mechi inaendelea. Ukiona pia umeshindwa kubadili mpango wakati mechi inaendelea, maanake pia umezidiwa kimbinu. Ina maana wewe pia hauna option, yani hauna mbinu mbadala za kumfanya mpinzani aweze kukupa mwanya wa kupata wewe bao.
Sawa sawa.
Yaani hakuna namna tutaepuka hilo jambo. Kevi, sisi hatujafungwa kwa bahati mbaya.
Unajua Ngereza anazungumza kama maisha ya mpira
Sisi tumefungwa kwa sababu ya uwezo.
Wala sawa sawa,
yameishia hapa.
tukipata wakati mwingine mzuri kama huko mbeleni Tutagusia. So tusubiri tumalizie magazeti ambayo yamebakia hapo ili mwanamichezo pia ajue magazeti yameandika kitu gani. Bwana, gazeti la Wamachinga Sports nalo limeandika kwamba Manula apewa nafasi kubwa kuika Azam FC. Kumbuka baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza akiwa pale Msimbazi, anapewa nafasi kubwa ya kuika pale Azam FC. Kuna nafasi ya Aishi Manula kufanya vizuri sana Azam FC ukilinganisha na yule golikipa ambaye amesajiliwa Fofana.
Yani unajua
Kwa dakika chache tu, moja isizidi.
ukweli ni kwamba dakika moja. Sawa, lakini unajua Aishi anakutana na changamoto kubwa sana. Na unajua anaenda kukutana na goalkeeper ambaye ni bora sana. Issa Fofana alikuwa na Al Hilal. Nakumbuka kabla Simba hawajamsajili Musa Pimpin Kamara, target namba 1 ilikuwa ni Issa Fofana.
Naam.
Wakashindwa kwa sababu ya value ile pesa ambayo Al Hilal Omdurman walikuwa wanahitaji. Walishindwa kufika pale. Baada ya kumkosa ikabidi wakamchukue nani? Wakamchukue huyu Musa Pimpin Kamara. Na mara ya kwanza wakati wanamsajili Ayub Lakred, anakuja Simba kwa mara ya kwanza. Simba pia walifanya attempt ya kwenda kumchukua Issa Fofana, ikashindikana.
Naam.
Huyo pia alikuwa analetwa ili ashindane na nani? Na Aishi. Aishi kaenda Azam, Issa Fofana kaletwa Azam. Manake wakati Simba wanatafuta option ya kupata golikipa ambaye ni bora kuliko Manula, walimtaka Issa Fofana kwa mara ya kwanza wakamkosa, wakamleta Ayubu, Ayubu alivyoonekana majeraha muda mrefu, wakataka tena kwenda kumchukua, ikashindikana, wakamleta Musa Pinpin Kamara. Sasa wameenda kukutana na Azam FC. Nafikiri katika nyakati ambazo Aishi anapaswa naye kwanza kukaa na kutulia, atulize akili, ajue anaanza vipi msimu, ni nyakati hizi, kwa sababu kwenye footwork Issa Fofana ni bora, amemwacha ni bora mbali kuliko Aishi Manula kwenye swala la uanzishaji wa mashambulizi.
Naam.
Catching ability, uwezo wa kudaka mpira, Issa Fofana ana uwezo mkubwa sana kuliko Aishi Manula. Maana yake inabidi Aishi afikirie namna ya kujiboresha kumzidi huyu mtu. Na ukumbuke Issa Fofana amefanya kazi kwa misimu miwili na Florent Ibenge akiwa Al Hilal Omdurman, ambaye sasa ni kocha wa Azam FC. Umeona mtihani ulipo hapo eh? Manake inabidi Aishi apambane kweli kweli ili aweze kwenda kucheza pale. Apart from that, kuna uwezekano pia na yeye akaendelea kusugua bench kama ambavyo alikuwa anafanya akiwa na klabu ya Simba.
Sawa sawa. Bwana Nasoro Kapama atua Tabora United, mchezaji ambaye pia alishawahi kuika na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini JKT Tanzania wajiamini kwa Chalamanda. JKT Tanzania baada ya Kubu Suleiman wameenda kutafuta golikipa sasa. Chalamanda na kwenda pale JKT Tanzania, wameona mambo yasiwe mengi, basi Chalamanda twende tukuamini kwenye milingoti mitatu ya chuma. Lakini Aziz Ki ang'aa, Wydad atoa tuzo. Aziz Ki, Stefan Aziz Ki. Ilikuwa tuzo namna gani ile bwana Alex Ngereza? Mpaka wafahamu wajue Aziz Ki ametoa tuzo namna gani. Kwa kuna tetesi hivi karibuni atashindwa bwana, atarejea tena Tanzania. Atashindwa.
Amepata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Chuma kishaanza kutoa matuzo.
Amepata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo na alifunga bao kwenye ile game. Ni mmoja wa wachezaji ambao ni mechi ya nani?
Ni game ya
Waita nini ile bana? Nimesahau kale katona ile tournament unahitaji. Yes, lakini ndo amepata hiyo tuzo of course. Alifanya vizuri, alifunga bao moja. Aliamua matokeo ya Wydad Casablanca. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora by the way tangu amejiunga na Wydad. Lakini umemwona mwili umepungua. Maana anapiga mazoezi hasa. Yaani ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mzuri by the way. Na nafikiri kwa bara la Afrika timu nyingi zinatamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Amekuwepo Young Africans, amefanya mambo makubwa sana, alitoka kutoa tuzo zile zote za msimu uliopita akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli. This time around ameenda Wydad Casablanca, hakufanya vizuri kwenye FIFA Club World Cup, lakini alivyorejea sasa pale kwenye pre-season unaona alifanya vizuri sana. Lakini pia hata ukiangalia namna ambavyo ameanza kucheza kwenye mechi za kiushindani kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ameonyesha performance bora sana. Nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho pia alikifanya akiwa na Young Africans.
Sawa sawa. Bwana, gazeti la Mwanahabari michezo pia limeandika Kelvin Lemwe kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo, akiandika kwamba Yanga wakutana kupanga mipango imara. Sawa sawa eh? Bila shaka kuelekea tarehe 16 hii. Mambo yanayowekwa sawa sawa. Lakini Soa aanza na mkwara Simba. Na ni mkwara kwanza toka tunafungua kipindi hapa nilikupeni ule.
Kwamba shughuli bado atawapatia Disemba hii.
Shughuli bado hata kama nitakosa Yani hata kama tutakosa FA lakini mambo lazima yatakaa vizuri kabisa. Lakini gazeti hili bwana limeandika Sebo atua Pamba Jiji kwa mkopo. Mkumbuka Sebo Samson ametoa Pamba Jiji kwa mkopo. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Sebo.
Golikipa wa Azam.
Wa Azam nani? Naitwa Sabo nani Sebo?
Abdallah Heri Sebo.
Labda heri.
Abdurrahim Sebo, na ni yeye is not Sebo Sebo Samson.
Sebo Sebo ni golikipa.
Ni golikipa. Huyu ni Abdallah Heri Sebo.
Heri Sebo. Mlinzi.
Huyu ni mlinzi wakati.
Mlinzi huyo. Mlinzi wa kati.
Alafu unajua kati ya wachezaji ambao niliamini kwamba pengine angekuja kuwa mabeki wazuri sana Tanzania ni pamoja na Abdallah Heri. Ila bado ana nafasi.
Bado nafasi ya kuboresha.
Bado ana nafasi, na ameenda kwenye timu ambayo atacheza.
Sawa sawa, tutapitia pia sala pili, tutapitia usajili wake umekaa vipi, tutauangalia kwa kina zaidi.
Yaani wako wa kucheza utakuwepo.
Lakini beki mjeshi tumepitia Jamvi la Habari, lakini kiungo Yanga kwenye gazeti la Jamvi Habari, kiungo Yanga aibukia Singida Black Stars, na kwenye picha pale yuko Khalid Aucho mwamba kutoka Entebbe Uganda. Khalid Aucho chini kidogo pale ukisoma kiungo Yanga Sports Club kuibukia Singida Black Stars.
Ticha.
Kumbuka kuna taarifa za kusajiliwa kwa Khalid Aucho, mkataba wa miaka 3 na mrefu kweli kweli.
Mrefu.
Tukimalizia malizia hapa
Sio ukashangaa karudi Yanga kwa mkopo.
nimesikia sikia pia hiyo, lakini sijajua kama ni Yanga wanataka mchezaji wao, walikuwa wanajaribu kutikisa kibiriti. Bwana, gazeti la Uhuru michezo imeandika Yanga Simba kitaumana tarehe 16, likiweka baadhi ya stars ambao wamesajiliwa na vikosi hivi viwili. Yuko pale namuona Mohamed Bajaber, Andy Boyeli yuko pale, namuona Rushin Derok yuko pale, Jonathan Sowah yuko pale, Celestine Ecua yuko pale. Kwa mambo yako hivyo bwana. Unaona bwana Kitawaka tarehe 16. Lazima kiumane, wanaita hivyo watoto wa mjini. Mambo yatakuwa vipi tutaona. Lakini Habari Leo michezo nalo limeandika kuhusiana na taarifa mbalimbali za michezo, likiandika kwamba Yanga Simba Desemba 13. Kumbuka ni mchezo wa kwanza wa ligi wa dabi.
Wa kwanza wa dabi ya.
Sawa Tutalipitia hilo kwenye sala pili kindaki ndaki kwenye ratiba ya michuano ya ligi. Lakini pia limeandika gazeti la Nipashe kuhusiana na michezo, limeandika kwamba Simba Yanga Desemba 13 kama ilivyokuwa kawaida. Lakini gazeti la Zanzibar michezo nalo limeandika kuhusiana na taarifa ya bodi ya ligi ya kutoa ratiba kwamba ratiba ya NBC Premier League hadharani, dabi ya Kariakoo ni Desemba 13. Gazeti la mwisho kabisa nalo limepamba taarifa ya bodi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Taifa Habari Tanzania michezo ikiandika kwamba ratiba ya ligi kuu dabi ya kwanza kupigwa Desemba. Hivyo ndivyo mambo yalivyokaa. Aucho aendelea kubaki Tanzania kivingine, nani kuondoka na kombe la CHAN hii leo? Tutamulika mchezo huo kati ya Madagascar dhidi ya kikosi cha Morocco. Bana, magazeti yamekwisha. Unaona nimekimbiza
Hamna shida.
Nimekubali.
Magazeti yamekwisha. Tukienda mapumziko mafupi, tukirudi tunarejea na habari kubwa zile za wiki nzima.
Wiki nzima.
Tukianza na taarifa ya bodi ya ligi kuhusiana na ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara, kanuni, pitia mambo kama hayo.
Kanuni.
Tumemaliza sala kwanza hii. Tamam?
Vizuri kaka.
Sasa
Sisi tuko sawa sawa na wale watu ambao wanaenda kuangalia vichwa vya habari kwenye magazeti afu wanaondoka.
lakini uzuri ni kwamba ukitizama Dimbani Extra inakupa fursa, si tu unatizama kichwa cha habari unasoma tu pekee, hapana.
Yeah.
Unatizama halafu unasikiliza na unapata na tathmini. Mfano hapa wa habari ile ya Aishi Salum Manula kupata nafasi ya kuika mbele ya Florent Ibenge. Amechambua vizuri kabisa Alex Ngerezo kwamba Aishi Manula anakwenda kukutana na mtihani mgumu kwa Issa Fofana. Lakini tukagusia kidogo Taifa Stars, ukaelezea kuhusiana na bahati mbaya tu imetokea lakini Alex Ngereza yeye akapiga piga husda pale kidogo kwamba si bahati mbaya,
Bahati mbaya jamani, bahati mbaya tu.
Kwani nimepiga husda au ni wai?
mambo yamekaa vizuri. Hapana kupiga husda bana, nimemtania tu. Amepiga uchambuzi safi kabisa kwamba tusijifiche kwenye kichaka, tufanye vizuri. Ni kawaida, sio kashangaa kuna wale jamaa tena wanabishana kwenye seti na nini. Hapana, ni kawaida. Watu mawazo hawezi kukubaliana Wewe utachagua tuondoke na Kelvin Liamue ama Alex Ngereza, si ndivyo? Unachagua tu.
Kama na wewe unaamini bahati mbaya fresh.
Au unachagua mimi au mimi niwatajie naondoka na nani?
Alichokisema Alex Ngereza, ukikipenda ukikichukia ni machaguzi yako.
Au mimi niondoke nichague kuondoka naye. Mimi nikichagua kuondoka naye nitawapasua hapa.
Wewe ondoka kama mtangazaji wa mwaka wa mbele.